Niko na mwenzangu Jacob Ghost Mle. Sijui kama wewe unasikiza patanisho.
Hapana.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS. Anaitwa Peter Amai. Amesema angependa kukuomba msamaha kama alikukosea ili labda uweze kurudi nyumbani.
Amekupigia saa hii?
Hata yuko hapa kwa line. Peter.
Yes.
Ongea na Mama Devi.
Hello Mama Devi. Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi nilikuwa nataka tu kuomba msamaha kama kuna mahali nilikukosea. Unisamee alafu uweze kurudi tuendeleshe maisha yetu pamoja.
Mimi siwezi kukusamea juu mahitaji, nikihitaji hata pesa ya kushuka au nisaidii. Na mimi nakupenda kama sukuma.
Aiya.
Radio Jambo patanisho.
Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bwana Peter. Peter ametueleza kwamba alikosana na mke wake Mama Devi
Please enter your complete PIN number.
na anasema hii ilifanyika Disemba mwaka jana.
Disemba.
Kwa hivyo ningependa aweze kutueleza masaibu yake ili tuone vile tunasaidia kesi yake. Kwa hivyo Devi, I hope simu yako iko sawa. Hii simu ile, oh, ndio hiyo imeingia. Nje Busia ni mbali.
Hello.
Hello, habari Peter?
Nzuri sana Gidi.
Hebu niambie nini ilitokea ndugu yangu bana?
Okay, ilikuwa hivi.
Kwa ufupi, isikuwe ni story ndefu. Kwa ufupi tu tafadhali.
Tulikuwa na mkango tumeishi naye mzuri. Then akakuja akatoka. Sasa unajua tulikuwa tunaishi pamoja. Mimi nilikuwa nakaa Eldoret, yeye alikuwa anakaa Nairobi. Sasa wakati alirudi, na mimi nikamwambia mimi nataka nitoke niende kazi, na yeye akaniambia anataka kurudi job. Sasa mimi nikamwambia kama ni hivyo nikupishana, we enda alafu mimi nibaki. Sasa mimi vile nilitoka nikaenda nikarudi, nikapata mtu ametoka kwa nyumba. Sasa vile alienda nikajaribu kufuatilia, akaniambia yeye ati alishaenda Nairobi.
Okay, mlikuwa mmekosana hapo awali?
Hata tulikuwa tumekosana, tulikuwa tumekaa tu mzuri.
Kwa hivyo aliondoka tu na akaenda zake.
Ati anti yake alimpigia simu ati amepata job.
Oh, kwa hivyo mahali mlikuwa mnaishi hakuwa na kazi.
Unajua alikuwa ameniambia kazi imeisha. Sasa kidogo mimi nikamwambia vile kazi imeisha, weka hapa mimi nitoke. Sasa sijui kulikuwa na shida gani, unajua sijui alikuwa amepigwa na mtu mwingine simu, sijui alikuwa na
Ndio maana nakuuliza Peter, sikiza.
Yes.
Wakati mlikuwa mnaishi na yeye, alikuwa na kazi?
Alikuwa na kazi.
Alikuwa na kazi ikaisha. Okay, kwa hivyo vile iliisha ndio hii ingine akapigiwa simu kuna kazi imetokea. Ndio akaamua kuenda.
Na akaamua kuenda.
Okay, na swali lingine. Wakati hakuwa na kazi, ulikuwa unamsaidia?
Alikuwa anamsaidia.
Are you sure ndugu yangu? Kwa sababu nikimuuliza nipate ni tofauti tutakosana ndugu yangu. Ulikuwa unamsaidia?
Hapana, siwezi. Nilikuwa namsaidia mahitaji yote ya nyumba, nilikuwa namsaidia. Hata kitu haikuwa sio, alikuwa ametoka sasa town, nikamwambia sawa, utakaa.
Unashughulikia kila kitu. Mko na mpango wa kando?
Sina hiyo, hata mwenyewe anajua sina hiyo mpango kando.
Okay, wewe ni mlevi?
Hapana.
Au kamati hata kidogo?
Asikamati ndugu yangu.
Niambie tu kweli bwana Peter. Unajua haya maswali nakuuliza yatakusaidia mbele.
Sikunywa, hata mwenyewe anajua ukimuuliza.
Na pia ulikuwa unawajibika nyumbani. Okay. Haya, wacha tutafute mke wako tusikie ni kwa nini aliamua kuondoka vile na tuone kama atarudi. Labda nikuuliza tena, umejaribu kumfuatilia labda kuongea na yeye na watu wa kwao?
Kuongea sijaongea na watu wa kwao, lakini kuongea tunaongeanga na yeye, ananiambia ati nitume fare. Ati nikituma fare yeye anarudi.
Na kwa nini hujatuma fare?
Sasa si ni mwenyewe ndiye aliamua kutoka, mimi nikakataa kutuma fare.
Oh, kwa sababu yeye alitoka, kwa hivyo huwezi tuma fare.
Akuje mwenyewe.
Kuja mwenyewe.
Sasa kama hutaki kutuma fare na mke ameshakubali anataka kurudi.
Yes.
Sasa sisi tunataka tukusaidie namna gani ndugu yangu tena? Kwa sababu kama mkako amekubali kurudi na wewe ndio hutaki kutuma fare, sasa unataka sisi tusaidie namna gani?
Mimi nimetaka aseme mbele yenu kama ako serious anarudi nitume fare.
Kwa hivyo unaogopa labda anataka kukula fare yako.
Hiyo ndio naogopa sana.
Ah, okay. Haya, shikilia hapo kidogo.
Okay, ni sawa.
Haya, wacha tumpigie simu, usikate simu ili tuweze kuona kama tutaweza kumpata pale. Unajua vijana wamekuliwa fare sana, kwa hivyo namuelewa, anaogopa fare kukulwa.
Sana.
Wanawake mmekula fare ya wanaume sana. Eh? Wanaume wanaogopa. Naweza tuma shilingi anaona jambo Nairobi na Busia.
1500.
Umepiga hesabu?
Yes.
Hiyo ni basi gani 1500?
Sahizi unajua kuna shida ya mafuta, waliongeza bei.
Hey. Ikulwa tu chublu. Basi wacha nimtafute Mama Devi ili tuone kama wataweza kupatana, aweze kupatia huyu ndugu hakikisho kwamba anarudi baada ya kuondoka nyumbani mnamo Disemba.
Please enter your complete PIN number.
Nimeuliza huyu ndugu haya maswali yote kwa sababu wanawake huwa wanakerwa sana na tabia kama hizo. Ile tu sikumuuliza ni kama alimpiga, lakini labda hiyo namuuliza baadaye, ama matusi.
Hello.
Hey, Mama Devi.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Niko na mwenzangu Jacob Ghost Mle. Sijui kama wewe unasikiza patanisho.
Hapana.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS. Anaitwa Peter Amai. Amesema angependa kukuomba msamaha kama alikukosea ili labda uweze kurudi nyumbani.
Amekupigia saa hii?
Hata yuko hapa kwa line. Peter.
Yes.
Ongea na Mama Devi.
Hello Mama Devi. Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi nilikuwa nataka tu kuomba msamaha kama kuna mahali nilikukosea. Unisamee alafu uweze kurudi tuendeleshe maisha yetu pamoja.
Mimi siwezi kukusamea juu mahitaji, nikihitaji hata pesa ya kushuka au nisaidii. Na mimi nakupenda kama sukuma.
Aiya.
Sasa
Nikikwambia utume fare hautaki kunitumia fare, unafikiri ndakula ya pesa yako?
hapana, si sababu nimepeleka Radio Jambo waweze kusema ukweli kama unaweza kurudi alafu nikutumie fare. Si ati nimekataa kutuma fare. Sasa si wewe mwenyewe uliamua kutoka, mimi nilikwambia hivi na hivi, wewe ukakataa.
Sasa mimi Kenya iko, wewe tuma fare saizi nikuja, hata siogi nakuja tu saizi, na mimi nakupenda. Hata ujue hata pamba ya mtoto inanunuliwa aje. Na mimi kuna watoto wako wawili na hata hakuna usaidizi yoyote.
Hapana,
Okay, unaitwa majina yako ni nani? Unasema hapa imeandikwa Mama Devi, lakini unaitwaje mwanadada?
Mimi naitwa Faiza.
Faiza. Uko wapi hapa Nairobi?
Niko Nairobi ndani ndani huko.
Hutaki kusema mali uko? Kwa nini?
Sitaki kusema mahali niko.
Kwa nini?
Sitaki kusema.
Okay, na huyu ni nani wako?
Baba ya watoto.
Ni si bwanako, amko mmeoana?
Tulikuwa tumeoana.
Uko sure?
Niko sure.
Kwa sababu nasikia unaongea tu na utani utani, sijui kama uko serious.
Mimi niko serious. Na mimi nampenda sana kama mume wangu.
Kama
Lakini yeye hanipendi.
akupendi.
Anipendi sana, namwambia anitumie fare na
mimi nampenda Gidi, mimi nampenda.
Okay, kwa hivyo sasa bwana dada, kama unampenda, mbona usitafute fare urudi?
Mimi sina pesa.
Ile siku ulitoka, ulitoa fare wapi?
Na sifanyi kazi.
Anti yangu ndiye alinipa.
Kwa nini usiulize anti yako kwamba unataka kurudi akupatie fare tena?
Si, yani sitaki tena.
Sikuelewi, naona ni kama una utani sana mwanadada. Sijui kama uko una utani sana. Eh? Ikiwa siku ya kutoka ulipata fare, siku ya kurudi unataka kuniambia huwezi pata fare na unasema unapenda huyu jamaa.
Mbona asinitumie yeye?
Ile siku ulitoka ulimuomba fare?
Hapana.
Anajaribu kuona kama uko serious, kwa sababu siku ya kutoka wewe mwenyewe ulitafuta fare na ukapata na ukaenda. Sasa hivi unaniambia unasema mimi nampenda kama sukuma, na huwezi tafuta fare urudi.
Ya mateso nikatoroka.
Eh?
Lakini mimi nampenda, nataka tu.
Hello bwana.
Hapo ndio tunafikiria wewe unaleta mchezo. Wewe umesema itwa Faiza.
Faiza, Faiza.
Faiza unaleta jokes. Unaleta mchezo. Kama unapenda bwanako, tafuta fare urudi.
Hapana.
Vile ulitafuta fare ukatoka. Hatujui hata uko wapi, unafanya nini. Nimekuuliza uko wapi, hutaki kuniambia.
Sasa sina kazi, nipata wapi?
Na siku ya kutoka ulipata wapi?
Anti yangu.
Na huyu anti yako hawezi kupatia fare urudi?
Sitaki agharamikie.
Ati?
Sitaki agharamikie.
Una miaka mingapi?
Niko na 23.
23.
Eh.
Na hapa imeandikwa kwa 28.
Niko na 23.
Haya, bwana anaitwa nani? Peter.
Yes, Gidi.
Haya, tafuta fare upatie mke wako arudi, sawa? Okay. Hii nafikiri kwamba ni mchezo.
Hapana Gidi. I think kuna some seriousness na huyu Faiza. Ni ile ana utoto kwa sababu ya miaka yake. Ukiangalia vile anaongea, hizo ni talks za 23 ambao hawajamachua.
Hivyo ndivyo wanaongea.
Unajua wanaongeaga ni kama jokes na wako serious. Yes, that's the way they talk. Unaona ni kama mtu ana joke lakini yuko serious.
Lakini kama alitafuta fare kwa anti yake akatoka.
Yes.
At the same time anasema ana kazi mali yuko.
Yes.
Na anasema anapenda sana huyu kijana. Si basi atafute fare arudi kwa nyumba yake.
Gidi hawezi tafuta fare.
Ati anataka huyu ndio huyu bwana ndio amtumie.
Bwana ndio, yes, bwana ndio anatuma fare Gidi. Hata kama italiwa.
Na bwana anaogopa huyu mwanadada ana joke.
Hapana.
Eh?
No, according to me vile nimewasikiza Gidi ni utoto ya Faiza.
Kwa hivyo wewe unasema atafute fare arudi.
Nani atume nini? Peter atume fare.
Hata kama itakulwa.
Yes, that is the way una test.
Huyu vile anaongea, huyu ni fare eater.
Eh?
Fare eater huyu. Fare eater.
Hapana Gidi, hapana.
Huyu atakula fare.
Faiza akitumiwa fare nafikiri by kesho. Umesikia amesema hata leo hataoga, hata yuko ready kurudi. Nafikiri maisha ya Nairobi pia si mchezo. Inakaa imempeleka mbio. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Bwana Peter, tuma fare haraka haraka. Kama Faiza atakuwa amerudi by kesho tutumie tena ujumbe ndio tujue.
Hebu nipate maoni ya wanajambo, fare itumwe ama isitumwe? Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye anasema good morning Gidi na Ghost, mimi naitwa Kelvin Mwenda, ana miaka 27 kutoka Meru. For now I'm at Kwale County doing business. Naomba kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Maureen Gatwiri ambaye ana miaka 23. Tumekuwa kwa ndoa for 2 years na tuko na mtoto mmoja. Tulikosana 15th February baada ya yeye kuona message fulani kwa simu yangu nikiongea na rafiki wa mbali huko majuu, na sikuwa na uhusiano wowote naye. Mimi sasa niko Kwale na yeye ako huko Meru, na akanipatia namba ya huyu mpenzi wake ama huyu mke wake. Anasema ikiwa ashiki simu, namba ya mama mkwe. Akanipatia namba ya mama mkwe. Haya. Okay, kwa hivyo kwanza kabisa tunampigia Kelvin ama Mwenda ukipenda. Kwa hivyo Mwenda, naomba
Word followed by the pound key.
uweze kushika simu yetu ili tusikie hii kesi yako.
Thank you.
Na tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Unajua walikosana a day after Valentine. Silikuwa tarehe 15.
Yes.
Ameandika pale. Hello?
Hello.
Hey, Mwenda, habari gani?
Nzuri.
Changamka, huyu ni Gidi kutoka Radio Jambo.
Ah.
Hujaamka?
Nimeamka.
Umeamka?
Eh, niko hivi.
Uko tayari kupatanishwa?
Eh.
Hebu simama mahali pamoja usitembee tembee.
Nilikuwa natoka karibu, nilikuwa karibu na watu kidogo.
Oh, ulikuwa karibu na watu, kwa hivyo unasonga songa kando eh?
Ah, nimeondoka.
Umeondoka?
Mm.
Haya, hebu tuambie tu kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ilikuwa tarehe 14.
Hebu ongea kwa sauti Mwenda.
Ilikuwa mwezi wa pili.
Tuambie tu nini ilitokea kwa sababu tayari umeandika tarehe. Tuambie tu nini ilitokea.
Oh. Sasa ilikuwa siku ya Valentine hivi, mtu anaposti ma friend. Sasa akaona nimeposti mtu mwenye tumeishi kuchati na yeye.
Ulikuwa na post?
Nikaposti mtu mwenye tuliishi kuchati naye friend.
Oh, mtu ambaye umewahi kuchat na yeye.
Na aliona testi zake.
Ni mwanamke huyo?
So na huyo mtu mwanamke huyo mwanamke alikuwa mbali, alikuwa Qatar.
Ako Qatar, ehe.
Alikuwa Qatar that time.
Oh, wakati huo alikuwa Qatar, ehe.
Alikuwa Qatar hiyo wakati, so ndio alikasirika, tukagombana hiyo usiku. Hiyo next day akatoka
Akaenda kwao.
kwao.
Na huyu mwanadada ambaye ulikuwa unaongea naye akiwa Qatar, mlikuwa mna chat nini?
Tulikuwa tunachati tu text za kawaida kama rafiki tu.
Kama rafiki namna gani ndugu yangu? Hebu fafanua. Unajua lazima useme ukweli ndio nione vile nakusaidia. Niambie tu ukweli.
So tulikuwa tunachati text za kawaida tu kama vijana.
Mlikuwa mnaongea mambo gani? Za kawaida.
Hiyo wakati.
Unamuuliza how are you doing? Kumewaka moto nini, jua huko ama kunanyesha?
Pana shida.
Nataka kujua hiyo story ndugu yangu bana. Unajua ukiona mwanamke amekasirika na akaenda, kuna kitu aliona kwa hiyo text. Ndio nataka ufungue roho ndugu yangu bana.
Ile kitu ilikuwa hapo Gidi, kutoka kabla hata tupatane na huyu bibi yangu, tulikuwa rafiki na huyo mwingine, lakini hatukuwa kwa relationship.
Huyo mwanamke ehe. Ehe.
So unaona ile upendo ya kutoka mbali, so mnaweza ongea kitu chochote,
Mmezoeana yani.
tumezoeana.
Ehe.
So yeye hakuelewa hiyo.
Na uliweza kumweleza kwamba huyu ni rafiki yako kabla muoane? Ulimweleza kwamba una rafiki ambao huwa unaongea ongea naye?
Alikuwa anajua, lakini bibi yangu ni yule mtu mwenye wivu.
Oh, ana wivu wa kimapenzi.
Lakini after kumwoa niliachana na hizo mambo mingi kidogo, alafu sasa unajua ile kuchati haitaisha, kwa sababu mtu rafiki yako huwezi kataa kuongea na yeye.
Lakini unajua kuna kitu kingine ambao nafikiri kwamba hata mwanamke ama huyu mke wako alijiuliza. Kwa nini ulichat na huyu mwanadada wa Qatar siku ya Valentine? Mulikuwa mna chat nini siku ya Valentine? Siku ambayo hata yeye anafaa kuwa na chat na mtu wake. Kwa nini ana chat na wewe?
Hapo sijui sasa.
Hapo hauna jibu. Unaona hapo ndio kesi ilikushika.
Hapo ndio sinda yote ilitoka. Alafu nikatafuta wazazi, mamangu akakuja, lakini hawakuelewana, sijui hata wakakosana, akamwambia amechoka na ndoa, sio alitoka.
Kwa hivyo tangu aenda mjaweza kuongea ama mmekuwa mkiongea?
Kuongea tunaongeanga na simu, lakini huwa hatuelewani.
Hamuelewani.
Tunaongea mtoto kwa sababu tuko na mtoto. Alienda mtoto akiwa mdogo. Sasa hivi mtoto anaenda kuzaza 3 years.
Okay, kwa hivyo wewe unataka mrudiane ili muendelee kuishi kama bibi na bwana eh?
Kwa nataka, unajua ni vizuri ukiwa unajua msimamo wa mtu.
Unaweza kama itawezekana unaweza jipanga.
Na huyo wa Qatar bado mnaongea?
Huyo hapana.
Mliacha kuongea?
Huyo tulioacha kwa hizo siku, hata namba yake saizi sina.
Umefuta mpaka namba yake? Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute. Hello, Maureen. Maureen, habari gani?
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama hapo huwa unasikiza Radio Jambo.
Eh.
Huwa unasikiza eh?
Eh.
Sasa Maureen, kuna shabiki mmoja ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anasema mlikuwa pamoja lakini mkakosana. Sasa alikuwa anauliza kama anaweza kukuomba msamaha kwa sababu anahisi kwamba alikukosea sana. Ili kama inawezekana muweze kurudiana.
Okay.
Ni huyu anaitwa Mwenda, Kelvin Mwenda. Unamfahamu eh?
Eh.
Okay, anasema ana regret sana kwa sababu alikuwa na chat na rafiki yake fulani alikuwa Qatar, na anasema hiyo ndio ilileta shida, ama labda ametudanganya.
Ni ukweli.
Ni ukweli, hiyo ndio ilileta shida eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe uliona hizo messages zote alikuwa na chat? Alikuwa anaongea mambo gani? Maureen. Oh, Maureen amekata simu ama sijui kama simu yake nimekatika. Wacha nimpigie tena ili
Please enter your password.
labda baada ameshtuka nashangaa,
Thank you.
imekuwaje tena?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hiyo sasa
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Hiyo ni simu ama ni network?
Labda ni network. Labda ni network, sijui.
Network eh? Wacha nijaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Wacha tujaribu tena. Huenda ikawa ni
All circuits are busy now.
hiyo sasa inamaanisha nini tena?
Please enter your password.
Haya, hizi ni changamoto za patanisho, huwa ni kupambana.
Thank you.
Napambana mpaka dakika za mwisho. Kwa hivyo wacha tujaribu tena.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Okay. Wacha niongee na Mwenda. Umesikia sauti ya Maureen eh? Huyo ni yeye.
Ni yeye.
Tumeongea kidogo lakini simu yake imekata. Na sasa hivi nikimpigia inasema ni kama hapatikani.
Oh, amezima labda.
Oh, amezima. Huwa anafanya hivyo.
Huwa anafanya hivyo.
Ah, amewahi kufanya hivyo eh? Sasa ikiwa ni kweli
Nilikuwa najua nijue tu msimamo wake. Kwa sababu unajua muda unaenda, unasonga na mbele, siku hazitungojei. So na hizi siku za sasa hakuna anza ya kukaa unangojea mtu na mtu ana matumaini, yani wewe uko na matumaini lakini yeye ana zako.
Actually nilikuwa nataka kuuliza wewe tangu mwachane umefuatilia ukajua maisha yake kama labda amepata mtu ama bado yuko single?
Sijafuatilia maisha yake sana kwa sababu saizi niko Mombasa Kwale na yeye ako Meru.
Lakini si unaulizia ulizia tu marafiki.
Lakini tumekuwa tukiongea na nikiulizia huko naambiwa tu ako nyumbani. Na support mtoto vile naweza.
Kwa sababu vile ikiwa ni kweli yeye ndiye amekata simu hivyo na ni kama imekuwa ni mazoea, basi hiyo ni already ishara kwamba labda hataki mambo yako tena. Kama amekuwa akikufanyia hivyo na hata sasa hivi pia amekata, Hizo ni signs. Ama umeshindwa ku move on.
Mimi sikuwa na haraka kwa sababu najua upendo, Gidi, si kitu ya kuchezea hivi hivi.
Naelewa.
Unatoka hapa unaruka hapa. Upendo ipendi hivyo. Lakini as long utajua mwenye mko na yeye mko kwa mstari moja, ndio unatafuta nini ingine.
Hebu shikilia hapo kidogo, naambiwa huenda napatikana.
Okay.
Shikilia kidogo tu.
Haya.
Shikilia kidogo tu. Huwa anasema utamu wa patanisho ni kusikiza hadi mwisho.
Please enter your password.
Kwa hivyo wacha tujaribu tena.
Thank you.
Producer ananiambia kwamba huenda napatikana. Acha tujaribu. Ndio hiyo.
Hello.
Maureen, kulikuwa na shida ya network eh? Sasa Maureen, huyu ndugu alikuwa anataka mrudiane.
Yes.
Ametuomba yani ametulilia hapa Radio Jambo. Anataka mrudiane. Itawezekana?
Okay, mi sina shida. Lakini kwanza ningetaka akuje home juu so far niko nyumbani na siwezi toka home hivyo hivyo.
So far uko nyumbani na huwezi toka hivyo hivyo eh?
So ye akiamua kufuata procedure akuje home kwanza, mi sina issue.
Aje nyumbani ili muweze kukaa chini muongee, alafu ikiwezekana uweze kurudi eh?
Ndio at least tuongee na wazazi tueleanwe on both sides.
Okay, Mwenda unasikia? Angalau
Nasikia.
Maureen anasema yeye ana shida lakini angependa uende nyumbani kwao mkae muongee kama familia ili hata kama anatoka anatoka na baraka.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa kabisa.
Na bado hujachangamka ndugu yangu, na at least Maureen ameongea jamani. Si umesema Maureen wa? Eh? Ama umeshtuka ameongea?
Sikushtuka, niko tu mahali siwezi ongea kwa nguvu.
Ndugu yangu bwana. Maureen amja. Sikia sasa vile unacheka. Ule roho yako inafaa kuwa imerudi ndugu yangu bana. Eh? Roho inafaa kuwa imerudi.
Nimefurahi, nimefurahi lakini.
Umefurahi? Unaona sasa umefurahi ndugu yangu bana. Eh?
Haya.
Hey, wewe unacheza na patanisho wewe. Eh?
Nashukuru sana.
Unashukuru sana eh?
Nimejua msimamo wake na hiyo ndio nilikuwa hoja kubwa yangu.
Hiyo ndio ulikuwa unataka eh?
Ndio nilikuwa nataka sana.
Na sitaki kumsumbua sana kwa sababu inaonekana
Kwenda nyumbani kwao si shida juu hata nimeenda mara mingi. Nilikuwa nimeenda hata kwao kabla akuje kwetu. Akuje kwangu, so sioni shida tena kwenda tena.
Okay, kwa hivyo wewe fanya hivi. Unajua mahali yuko inaonekana kuna shida ya network kwa sababu hata imekatika tena eh? Kwa hivyo sitaki kumsumbua sana. Wewe ushasikia msimamo wake vile amekwambia. Kwa hivyo wewe funga virago, enda kwao, mkae chini muongee na mke wako atarudi eh?
Aya, asante.
Umeridhika?
Nimeridhika kabisa, nashukuru sana Bibi Jambo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nashukuru sana. Kwa hivyo mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Na mimi kwangu naweza mwambia nampenda sana. Na naweza taka turudiane, to spend time ya maisha yetu pamoja.
Amen. Asante sana ndugu yangu na uwe na siku njema eh?
Pia nanyi mbarikiwe sana.
Asante sana. Haya, nafikiri kwamba hiyo imeenda vizuri. Kuna shida ya network mahali Maureen yuko, kwa hivyo tumeona hakuna haja kumsumbua tena na simu tena, lakini tayari ameshatueleza kwamba yeye ana tatizo. Huyu ndugu apange safari aende kule kwao, wakae chini waongee na Maureen atarudi. Kwa hivyo baada ya habari za saa 3 nitakuwa nakupatia nafasi msikilizaji uweze kutoa hisia zako kuhusu hiyo patanisho na pia tuweze kuzungumzia mjadala hii mambo ya kwamba umeingia kwa ndoa lakini bado na chat chat na Na wale boyfriends ama girlfriend wa zamani.
Gidi, hata si boyfriend na girlfriend wa zamani. Kuna kitu inaitwa platonic friends.
Oh, platonic.
Yes. Platonic friend ni mtu ambaye anaweza kuwa ni rafiki yako wa kike ama wa kiume, lakini hamna mambo ya uhusiano wowote kimapenzi.
Mmezoeana tu kama marafiki.
Mmezoeana tu kama marafiki. Na sasa ndio inaleta changamoto hapa, kwa sababu unapata mimi niko na rafiki yangu labda wa kike na hakuna mambo yoyote ya kimapenzi, lakini nimeoa. Alafu bado tunafanya hiyo chatting, lakini ukiangalia chatting yenyewe there is nothing. Unapata tu ni kuongea kawaida, na saa zingine pia unapata unasema hi love na si mpenzi wako. Unapata tu ni kama mmezoeana hivyo.
Hey, ati hi love.
Yes. Gidi.
Ati unaita mwanamke ambaye si mke wako ama si mpenzi wako hi love.
Yeah.
Hey, okay.
Gidi, hujai kuona mambo kama hayo? Unasikia mtoto anasema, "Ah, huyu ni rafiki, ni swaiba wangu."
My dear.
My dear. Na hakuna chochote, yani kabisa kabisa hakuna uhusiano wa kimapenzi.
Kwa hivyo inafaa kuwa namna gani? Watu wanafaa kuelewa kwamba uko na marafiki kama hao.
Na ushamwambia mimi niko na rafiki fulani anaitwa mtu fulani, but there is nothing as, yani hakuna mahusiano yote, ni rafiki tu.
Sasa bwana Mulee, huyu rafiki wako ambaye hamna chochote, yaani nyinyi ni marafiki tu, kwa nini uchat chat na yeye siku ya Valentines?
Yes.
Siku ya wapenda nao? Ama hiyo pia bado ni platonic?
Yeah, it's a platonic friend. So siku ya Valentine ambia, "Hi dear, I wish you a nice Valentine," na story imeisha.
Hey, kondoo na fisi wanaambiana.
Yuko Qatar.
Kondoo yuko Qatar, fisi yuko Kenya. Kondoo na fisi wanaambiana happy Valentine my dear, hi love.
Yes. Yes.
Alafu mke wako anaona.
Gidi, mimi sioni kama kuna ubaya so long as umeweka mambo bayana.
Umeweka mambo wazi.
Yes.
Hebu nipate maoni ya mashabiki. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Je, kuna uwezekano ya kondoo na fisi kuwa marafiki?